Katika mitaa ya Jangwani kumeshuka mwamba, kumeshuka fundi wa mpira ambaye ametokea nchini Kongo, ambaye kwa mara ya kwanza alichezea katika timu ya taifa ya Kongo kwa vijana chini ya miaka 20. Huyu amezaliwa mwaka 1996, si mwingine anaitwa Chico Ushindi. Ametambulishwa rasmi jana katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africa ambao amecheza na Mbuni FC pale jijini Arusha, ambapo Chico Ushindi aliweza kuingia dakika 60 na akimtoa Deus Kaseke, kwa maana kwamba alitoka Deus Kaseke akaingia yeye. Chico Ushindi ametoka katika klabu ya TP Mazembe ya nchini Kongo, ambapo katika makubaliano yao ya mkataba ni kwamba Chico Ushindi anajiunga na Yanga na Mukoko Tonombe anaelekea pale TP Mazembe kwa mabadilishano ya mchezaji na pia kutoa pesa kidogo, lakini tumeona Mukoko Tonombe hajaweza kwenda pale. Kwa hivyo nafikiri viongozi wa Yanga na TP Mazembe watakaa chini kuweza kumaliza dili hilo, lakini Chico Ushindi tayari yeye ameshajiunga na Dar es Salaam Young Africa, ambapo tayari ni mchezaji rasmi wa timu hiyo. Chico Ushindi amecheza mechi yake kama unavyoweza kuona hapo katika video inavyomuonesha. Ni mchezaji mzuri, mchezaji mahiri na mchezaji ambaye ana nguvu, mchezaji ambaye ana ujuzi wa kushika mpira na ujuzi wa kutoa pasi kama ulivyoweza kuona katika video hapo mwanzo. Chico Ushindi ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambapo Yanga ameweza kumpata. Ni Mkongo huyu. Chico Ushindi ni mchezaji mahiri sana ambapo timu ya Wanajangwani wameweza kumpata mchezaji huyo ambaye amezaliwa mwaka 1996, ambapo ana miaka 26 tu, bado kinda. Mchezaji huyu Chico Ushindi, tutegemee kuona mambo mengi sana kutoka kwa mchezaji huyu, hasa pale katika ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, tuweze kuona vitu gani anaweza kufanya. Lakini Chico Ushindi ni moja kati ya mchezaji mzuri kwa sababu ametokea timu kubwa. Kama unavyojua timu kubwa mara nyingi huwa inakuwa na wachezaji wakubwa na wachezaji wazuri. Ametokea TP Mazembe, ambayo TP Mazembe ni timu kubwa katika bara la Afrika, ambapo amesha kuchukua kombe la Afrika, lakini pia kombe la shirikisho na mara kibao katika makundi huwa inaenda na kizifunga timu kongwe kama Al Hilal, pia Raja Casablanca. Kwa hiyo Chico Ushindi ni mchezaji ambaye naye miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa anachezea timu hiyo ya TP Mazembe kutoka pale Congo DRC. Kwa hivyo ni mchezaji mkubwa, tusubiri kuona, tumpe muda anaweza kufanya nini katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambayo tayari ameshatambulishwa rasmi na amecheza mechi moja ambayo ilikuwa mechi ya kirafiki, ambapo sasa tutegemee kumuona katika ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, ligi ambayo ina ushindani mkubwa, ligi ambayo kwa sasa hivi kwa kweli ni moja kati ya ligi bora katika Afrika Mashariki kwa namna ambavyo uwekezaji uliofanywa, hasa pia ukiangalia kwa wawekezaji ambao wameweza kuweka mzigo kuhakikisha kwamba ligi hii inakuwa nzuri. Mtu ambaye kwanza kuweka mzigo huo ni Azam Media Group, ambaye yeye aliweka takriban bilioni 220 na kitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuchukua haki za matangazo. Kwa hivyo kila klabu sasa inachukua milioni 40 kwa kila mwezi kuhakikisha kwamba kwa ajili ya matumizi yake na mambo mengine ya kimchezo. Kwa hivyo ni ligi ambayo ina ushindani, kwa sababu hata ligi inavyoisha basi mshindi wa kwanza atapata pesa kitita cha takribani shilingi milioni 700 karibu na 50, ambazo tu hizo ni zinatoka katika Azam, kwa maana kwamba anapata bonus ya milioni 250, lakini bingwa anachukua milioni 500. Ukiachana na hiyo, ukiachana na pesa ambazo zinatolewa na NBC, kwa ukijumuisha hapo maanake mshindi anaweza kaondoka na bilioni 1 na ushare, kitu ambacho hatukuwahi kufikia huko, kwa sababu tuliona ilivyokuwa ligi kuu ya Vodacom, tuweza kuona mshindi anapata milioni 80 tu, milioni 80 na milioni 75, hivyo tulikuwa tunaona kiko sasa hivi milioni 80 si kitu, kwa sababu milioni 80 ni hela ambayo anapokea Namungo kwa muda wa miezi miwili ambayo anaweza kuipata kutoka pale Azam Media Group. Kwa hiyo ligi hii imekuwa na ushindani sana, tuweze kuona sasa nini kitatokea katika ligi hii. Lakini kwa sasa Dar es Salaam Young Africa bado hajapoteza mchezo hata mmoja, hajaweza kufungwa, huku akiwa ametoa draw mbili tu, draw na Namungo na draw watani zake wa jadi Simba Sport, ambao wao wamepoteza mchezo mmoja juzi dhidi ya Mbeya City ambao walifungwa bao moja hilo kwa sifuri. Na sasa Dar es Salaam Young Africa inaongoza ligi huku kwa pointi 8, huku Simba akiwa nyuma kwa pointi 8 na Simba akiwa na kiporo kimoja. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi hajapoteza mchezo wowote. Tumeona Yanga ikicheza vizuri sana. Mchezo ambao amepoteza Yanga ni katika kombe la Mapinduzi ambao aliweza kufungwa kwa penalti na Azam na kuweza kutoka katika mashindano hayo, lakini Simba kaza akachukua kombe baada ya kumfunga Azam 1-0. Kwa hivyo ligi hii imekuwa na ushindani, lakini Yanga amefanya vizuri kama msimu wa mwaka jana pia aliweza kufanya vizuri, ambapo alienda mzunguko wa kwanza wote bila kufungwa. Lakini sasa Yanga pia pamoja tu kwamba hajafungwa, lakini ameonekana kuwa na kikosi kizuri, ana kikosi bora. Ukiangalia watu kama kina Khalid Aucho ni fundi wa mpira ambaye yuko vizuri sana, anacheza mpira mzuri, lakini pia ameongezeka mtu kama Chico Ushindi ambaye naye pia ametoka klabu kubwa na ni mchezaji mzuri sana ambaye pia anajiunga na klabu hiyo Dar es Salaam Young Africa, ambapo wameweza kuona jana tu vitu ambavyo wameweza kufanya, kucheza mpira mzuri kabisa.
Na bila shaka ni mchezaji mkubwa, kwa sababu mchezaji anapotoka katika timu ya TP Mazembe basi usitegemee atakuwa mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mkubwa. Hata hivyo watu wanajiuliza tu kwamba kuna nini mpaka TP Mazembe wanaamua kuachana naye Chico Ushindi, lakini hiyo ni mambo ya kawaida tu katika mchezo, kwa sababu inawezekana katika nafasi yake kuna mtu mwingine na pengine ambaye anafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo Chico Ushindi kuachiwa kwake haimaanishi kwamba TP Mazembe wamemchoka au labda hana kiwango cha kucheza pale, lakini ni mtu ambaye ni mzuri tu na anacheza vizuri, na hiyo tutaliona katika ligi kuu hii ya NBC ambayo inaendelea na michezo itaendelea kazi tena, na ambapo Yanga pia atacheza mchezo mwingine wa mwezi huu. Akimaliza hapo atakwenda katika mchezo mwingine tena katika mwezi ijayo. Kwa hivyo tumeona ligi hii inaendelea kuwa na ushindani mkubwa sana. Tusubiri kuona nini kitatokea katika ligi kuu, kama Dar es Salaam Young Africa anaweza kuchukua ubingwa, lakini kwa msimu huu ni moja kati ya timu ambazo zinapigiwa upatu kuchukua ubingwa, japokuwa muda bado sana kwa sasa hivi, kwa sababu hata raundi ya kwanza bado haijaisha. Tuko katika raundi hiyo hiyo ya kwanza, kwa hivyo ni ngumu kusema nani atachukua ubingwa, lakini kwa namna ambavyo unaweza kuona Yanga anavyocheza, basi kuna uwezekano mkubwa wa Dar es Salaam Young Africa ikachukua ubingwa ambao haijachukua kwa takriban miaka 4 sasa mfululizo, ambapo Simba alikuwa anabeba kombe hilo. Kwa hivyo Yanga ameishia tu kubeba kombe la FA, kombe la Mapinduzi, ngao ya hisani, hayo ndio makombe ambayo amejaribu kuchukua. Kwa hiyo msimu huu wamefanya uwekezaji na wamepata mwekezaji mpya GSM ambaye pia amewekeza katika klabuni hapo. Kwa hivyo malengo yao ni kuhakikisha kwamba kuchukua ubingwa msimu huu wa 2021 2022 wa NBC Premier League, naye atakuwa anaweka rekodi ya kuchukua ubingwa huo kwa mara ya kwanza toka mdhamini mpya NBC Premier League atangazwe rasmi kuchukua ligi hiyo. Kwa hiyo Chico Ushindi ni mchezaji ambaye kwa kweli kwa mimi nilivyoweza kujaribu kuona na kufanya uchanganuzi, nimeona ni mchezaji mzuri. Labda tu tuone kama kuna mambo mengine labda yakambuzi labda kutokana na mazingira na maisha ya hapa kwetu, lakini kwa Afrika nafikiri hakuna tofauti kubwa sana katika nchi ambazo zilizoko huko kusini mwa Afrika. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, tusubiri kuona nini kitatokea, lakini kwangu mimi naamini kwamba ni mchezaji mzuri Chico Ushindi. Yanga wamvumilie na wampe muda tu, na ni mchezaji ambaye katoka timu kubwa, kwa hivyo sio mchezaji wa kusubiria muda mrefu sana, kwa sababu tayari ameshacheza katika timu kubwa. Timu kama TP Mazembe ni timu kubwa kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa hivyo ni sio kwamba mchezaji tena kusema kwamba tumsubirie sijui mpaka afanyeje, hapana. Kwa sasa ni Yanga tu kumpanga na kuangalia nafasi gani anaweza kucheza, basi hivi mambo yako hivyo. Kwa hiyo kwa sasa sisi hatuna cha ziada. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, ili uweze kupata matukio mbalimbali. Nikukumbushe unaweza kwenda katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram ukaandika pale realmedia_online utatupata moja kwa moja, lakini pia unaweza kwenda Twitter pale ukaandika Real TV moja kwa moja unatupata, na Facebook pia tunapatikana kama kawaida, unaweza ukaandika comment yako. Kwa sasa sisi tukwambie tu bye bye, tukutane katika matukio mengine. Huyu ni Chico Ushindi, fundi wa mpira, ametua jijini Dar es Salaam. Bye bye. Dar es Salaam.